إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyoeleza katika muktadha wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, ta'atuhu fima amar, ni kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kila alichokiamrisha kwa kukitekeleza. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiepusha lile ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza na kulikemea kwa kuliwacha. Kwa hiyo hii ni muktadha wa la anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha shahada yake na shahada Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni nguzo mbili ambazo Muislamu haikubaliwi amali yake isipokuwa kwa nguzo hizi mbili: ash-shahadatu anna alla ilaha illa Allah wa huwa al-ikhlas, wash-shahadatu anna Muhammadar Rasulullah wa huwa al-mutaba'ah, na ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nguzo hizi mbili ndio nguzo ambazo amali ya mja inakubaliwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Pasi na nguzo hizi, basi amali kama ile itaregeshwa kwa mja kama yule. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, msimtangulie Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika maneno wala vitendo. Bimaana watu waende kulingamana na mafundisho Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndio sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu as-sunna kama anavyoarifisha ulama, ma kana alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu min aqidatin au amalin, ni kila alichokifanya mtume sallallahu alayhi wasallam ama kila aliyoishi nalo jambo fulani mtume sallallahu alayhi wasallam katika itikadi yake, vile anavyoitakidi katika moyo wake, na pia anachofanya katika matendo yake, ima akafanya kwa kutamka kwa ulimi ama akafanya kwa vitendo vyake, kwa viungo vyake. Kwa yote ni sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila alilokuwa nalo mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba yake katika itikadi na vitendo, hii ndio sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo mja anatakiwa kuishi na kujilazimisha na sunna kama hii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza jambo hili, bali akaweka kuwa ni wajibu kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema katika maneno yake na katika vitendo vyake kwa yule ambaye anatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, bali anaitakidi kuwa kuna siku ya kiyama atarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Irbad bin Sariya akaeleza ulazima wa kushikamana na suna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno yake aliposema, fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajid al-hadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wasia alihusia masahaba wake bali umma wake kwa ujumla, fa alaykum bisunnati, shikamaneni na suna zangu, suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, na suna za masahaba wake watukufu wenye kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waliosimama katika mstari wa sawasawa, waliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kusubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali wakaibeba hii dini kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuifikisha kwetu sisi pasi na kuipunguza wala kufanya ususuavu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea ulazima wa kushikamana na mafundisho yake na kuwa yeyote ambaye hatafuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi amali yake kama ile katika ibada itaregeshwa wala haina malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza, ana Aisha ummi almu'minin ummi Abdullah Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokelea mama yetu Aisha radhiyallahu anha anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote mwenye kuzua jambo lolote isiyokuwa katika amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, isiyokuwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaifanya ndio dini Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo kama hilo atarejeshewa mwenyewe, basi hana ajiri mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa amekhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali katika hadith iliyo katika Sahih Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote mwenye kufanya jambo lolote katika ibadat akadai kuwa ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi jambo kama hilo atarejeshewa mwenyewe jambo kama hilo, sababu halipo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali atakuwa amemzulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasema, man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana, mwenye kuzua katika Uislamu bid'a, jambo ambalo limekhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akauona kuwa mfumo kama huo, bali na mwelekeo kama huo akauona ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, basi ajue kuwa amedai kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na dini Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala asema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuwa aya hii akimshukishia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza neema yangu kwenu nyinyi, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini ambayo mtajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha al-Imam Malik akasema, fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakuna al-yawma dina, yale ambayo hayakuwa dini wakati hii aya anaposhukishiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ule, Basi haitaweza kuwa dini hata leo ila qiyami saa. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kulazimiana na mwongozo aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo kufaulu kwake hapa duniani na kesho akhira. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ibadallah, jambo la kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza, bali na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wakaelekeza katika jambo hilo. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. As-sahabi al-jalil Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ittabi'u ay iltazimu athara an-nabi sallallahu alayhi wasallam min ghairi ziyadatin wala naqsin, lazimianeni na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam pasi na kuzidisha chochote wala kuwa na upungufu. Faqad kufitum wala tabtadi'u ay la tuhdithu bid'atan fi ad-din, msizue bid'a yoyote katika dini. Jilazimisheni na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na suna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala msizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad kufitum ay kafakum as-sabiquna muhimmata ad-din, wamewatosheleza wale waliowatangulia as-salafu salih yale mambo muhimu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo watahitajia Waislamu katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu akmala Allah ta'ala ad-din linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini yake kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa kushukisha aya al-yawma akmaltu lakum dinakum al-aya, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametimiza dini yake. Kwa hiyo hakuna wajibu, hakuna lazima, wala dini haihitaji kuzuliwa ndani yake wala kuongeza chochote wala kupunguzwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yahtaju ad-din ila at-takmil, dini haihitaji kukamilishwa. Kwa yeyote ambaye atazua na kudai kuwa jambo alilolizua ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifundisha wala halikuwepo wakati hii aya ikushikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huwa ataingia yale maneno ya al-Imam Malik aliyotaja kuwa faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala, basi huyu atakuwa amedai kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana, na atakuwa ametoka katika njia ya usawa, amemkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo as-sahabi al-jalil Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fateni wala msizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mshatoshelezwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala anasema alayka bi athari man salaf wa in rafadaka an-nas wa iyyaka wa ara' ar-rijal wa in zakhrafuhu laka bil qawl. Al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala akieleza wajibu wa kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na manhaja salaf, anasema alayka bi athari man salaf ay ilzam tariqa as-sahaba wat-tabi'in lahum bi ihsan wa tabi'ihim lahum bi ihsan li'annaha mabniyatun 'ala al-kitabi was-sunnah. Shikamana na njia masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale waliofuata katika tabi'in na atba'u tabi'in, kwa sababu walikuwa katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mwongozo wao na njia yao imejengeka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo alaika bi athari man salaf, shikamana na athar na suna za wale waliokutangulia katika salafu salih. Wa in rafadaka an-nas ay ab'aduk wajtanabuk, Hata kama watu watakutenga na kuweka mbali na kuwa mbali na wewe. Na hii ndio hali iliyopo. Yeyote atakayeshikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ajue kuwa watu wengi watamtenga na watakuwa mbali na yeye, bali huenda akafanyiwa maskhara, bali akakatwa katika udugu na urafiki. Lakini hata kama atalifanya jambo hilo, basi wewe shikamana na yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyaka wa araa ar-rijal. Lakini pia al-Imam al-Auza'i asema ay ihdhar araa ar-rijal wa huwa ma qila bimujarrad ar-ra'i min ghairi istinadi ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Na jihadari na rai za watu, maneno ya watu ambao hayana hayakufungamanishwa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu akataja ibada fulani akaiegemeza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa haijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama akasoma aya akadai kuwa aya fulani inaashiria ibada fulani ambayo hakuifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi jihadhari naye, kaa mbali naye mtu kama huo. Wa in zakhrafu laka bilqawl ay jamilu al-lafz, wakaitengeneza lafzi zao, wakakutengenezea na wakakusemesha kwa maneno matamu na wakaipamba batili kama ile na bid'a kama ile kwa maneno mazuri, basi mwepuke mtu kama huo. Tahadhari na maneno kama hayo maadamu hajathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hasanuhu fa innal batila la ya'udu haqqan bi zakhrafatihi wa tahsinihi, kwa sababu bid'a na batil haiwezi kuwa haki hata ikapambwa kiasi gani na hata ikafanyiwa uzuri kwa maneno mazuri kiasi gani, basi haiwi haki hata siku moja. Kwa hiyo Muislamu yatakana ajifungamanishe na yale ambayo ameyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliyowaachia masahaba zake radhiallahu anhum, masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafundisho aliyoyachukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni wajibu kwa kila Muislamu kujilazimisha na mafundisho kama haya. Alaikum bisunnati, kama anavyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, shikamaneni na sunna zangu, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali na mafundisho ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, kila Muislamu ana wajibu wa kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salaf salih, juu ya ule mwelekeo na ufahamu wa salafu salih, wema waliotangulia katika masahaba na aimmatul huda na waimamu waongofu, wakakielewa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na wakazielewa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu yangu Muislamu, tahadhari na kila bid'a na kila uzushi unaozuliwa katika mujtama unaoishi, kwa sababu uzushi mwingi umezuliwa kwa watu kwa sababu ya watu kukhalifu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali wengine kwa sababu ya kumzulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na bid'a, miongoni mwa bid'a ambazo zimezushwa katika huu mwezi wa Rajab ni bid'a ya Isra wal Mi'raj. Watu wakaweka hafalati mbalimbali, wengine wakakaa itikafu kwa sababu ya kusherekea usiku wa kupandishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda mbinguni, al-Isra wal Mi'raj. Wakadai kuwa ulikuwa katika mwezi wa tarehe 27 mwezi wa Rajab, na hii kama anavyoeleza wanazuoni wa Kiislamu kuwa haijathibiti wala haijulikani ni lini ilitokea jambo hili, lakini wakalegemeza mwezi wa Rajab na bali wakalekea ibadati mbalimbali. Watu wakawekewa ibada za kuswali, watu wakawekewa ibada za kufunga, na hali ya kuwa mambo yote haya hakuyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hakuna hadithi sahihi ambayo inathibitisha jambo hili. Watahadhari Muislamu kwa zile bid'a ambazo watu wengi wanazizua. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fateni wala msizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mshatoshelezwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam.